Nilikuwa namalizia na salamu kwa Waislamu. Hamjambo? Kwanza mada inahusiana na ibada kama nilivyosikia, lakini shida kwanza mitambo ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mitambo kwanza ni msiba. Tuanzie hapo. Alafu kitu ya pili, mimi natumai ninaomba
Ndacha na mitambo pale kwa gari, ako na box speaker sita. Sasa
tutakapomaliza mkutano huu, nyinyi ambaye mmepanga mkutano huu, naomba kuwa na kikao na nyinyi, tupange mkutano mzuri hapa kieleweke. Si kama hii mkutano ya chochoro chochoro, hapana. Kwa hivyo tukimaliza mkutano tuende pembeni kwanza. Kwanza kitu ya kwanza, mwalimu aliyekuja hapa akiwa anarudi nyuma ya mwalimu wa Kikristo, kuna kitu moja ambaye amenifurahisha naye, kwa sababu alijengewa hoja ya kwamba kama kuna ruhusa ama kuna kuamrishwa kwa Waislamu wanapoenda msikitini wavue viatu, waache hapo nje, waingie kwa msikiti bila viatu. Alipokuja akatoa 5:14 Yoshua. Kwa hivyo ina maana Waislamu kuanzia leo mtuambie maamrisho yenu ya kuvua viatu kwa msikiti si kwa Qur'ani, ni kwa 5:14 Yoshua. Umeelewa hiyo? Kwa hivyo Qur'ani haina hiyo muamrisho. Lakini kitu ambacho nimepata katika 5:14 Yoshua, mimi sijapata msikiti. Yeye amesema tu aliambiwa avue viatu mahali amesimama ni matakatifu.
mahali
Sijaona aliambiwa vua viatu maana unaingia kwa msikiti.
kwani msikitini patakatifu si patakatifu?
Hiyo sijaona. Hiyo ni maneno ya mwalimu wa Kiislamu kwa mdomo. Alafu kwa Qur'ani hakuna. Mimi naongezea na tena naongezea kwa ahadi. Ikipatikana andiko moja kuanzia Suratul Fatiha, sura ya kwanza ya Qur'ani, mpaka sura ya mwisho ya Qur'ani, Suratul Nas, andiko moja, Waislamu wakiingia msikitini wavue viatu. Yaani leo nashahadia na ninakuwa Muislamu. Hiyo ahadi nimetoa. Kwa hivyo ukisikia nimetoa ahadi, andiko kama hilo hakuna na mpango wa kupatikana haupo. Hiyo ni bida, hiyo ni maneno yenu mmejitungia, inaitwa bida. Aya, na kwa sababu kitu kingine naye nimeona, kitu kingine ambaye nimeona amezungumzia kuhusu kusujudu, na kusujudu yake akainamisha kichwa hapa, akasema hii ndiyo kusujudu hii. Sasa naomba unisaidie Qur'ani hiyo hiyo. Mimi sitaki kumguzia Biblia kwa sababu ina maana Biblia ni ngumu kwake. Hebu nisaidie 18:22 kitabu cha Qur'ani.
18:22 kitabu ni cha Qur'ani kwa faida ya wale wanaoandika. 18:22 mwalimu. 18:22 niko pale.
Ndio.
Wengine wanasema
22:18.
22:18. Asante sana mwalimu, nilikuwa nasoma 18:22, kumbe ni 22:18.
Inasemaje?
Naam, 22:18 nasema hivi,
Ndio.
nitasoma 18 nasema, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu
Hebu soma. Je, kinafanyaje?
kinamsujudia
Kulingana yeye kusujudu ni kuinamisha lakini haya inasema kinamsujudia Mwenyezi Mungu nini?
kichwa kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini. Inaendelea na kusema, na jua na mwezi na nyota na milima na miti
Twende pole pole. Jua na mwezi unasujudu, na milima inafanyaje?
na sujudu, ina sujudu, ina sujudu,
Na miti. Na kulingana yeye kusujudu ni kufanyaje?
kuweka kichwa mpaka chini.
Amewahi kuona hii mti imefanya hivyo?
Wapi?
Hiyo nayo ingine ni bida wa aina ile ila juu.
Inna lillahi, msiba.
Huo ni msiba bana. Unaona eh? Alafu kitu kingine kwa mujibu wa Biblia sasa, hebu nisaidie 4 24 Yohana. Kila ni ibada kwa Waislamu haipatikani.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 4:24 inasema, unapata mwalimu, inasema hivi.
4:24 Inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu wa Nazareti, inasema Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Twende. Mungu ni roho. Endelea chini.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Umesoma 24?
4:24.
Anza 22 kidogo.
22 inasema mwalimu, Inasema ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua.
Ndio.